Mambo vipi? Sasa acha leo nikupeleke mpaka kule nchini India kwenye tasnia ya filamu ya Bollywood na tukapiga story ya kumhusu moja kati ya miamba inayofanya poa sana duniani. Leo nikakujuze baadhi ya mambo ambayo ya kushangaza kidogo ya kumhusu mwamba anayefahamika kwa jina la SALMAN KHAN. Jina lake halisi anafahamika kama Abdul Rashid, au sio? Yes, ni moja kati ya nyota ambao wanafanya vizuri sana. Alizaliwa katika mji wa Indore kule, nazungumzia Madhya Pradesh nchini India, na sasa kuna vitu vikubwa sana ambavyo jamaa anavifanya. Sasa kama ulikuwa hujui, ongeza hii kwenye database ya ubongo wako kwa ajili ya kujua mambo mengi sana yale ambayo ulikuwa uyafahamu ya mwamba huyo kumwitaga SALMAN KHAN. Bwana huyu jamaa bwana, ukoo wake, nazungumzia ukoo wa kina SALMAN KHAN, umetokea kule Afghanistan kule ambako vyombo mbalimbali vinasema mababu wa SALMAN KHAN waliingia Indore, yes, miaka ya katikati ya 1800 wakitokea katika ardhi ya Afghanistan kule. Sasa unaambiwa kwamba SALMAN KHAN alizaliwa kwa wazazi wake, namzungumzia Salim Khan pamoja na mama yake anaitwaga Charaki. Sasa huyo mwamba bwana SALMAN KHAN alianza kuika tangu mwaka 1980 hadi sasa anaonekana katika filamu mbalimbali ikiwemo ile inaitwa Biwi Hot Ice. Huyo jamani moja kati ambao wanafanya vizuri kabisa, nikiwa nazungumzia watu ambao wanafanya hutosita kumwita jamaa kumwitaga SALMAN KHAN. Lakini pia huyu jamaa bwana, marafiki wake wa karibu, basi hutosita kumtaja moja kati ya mshikaji mzuri kabisa anaitwaga Govinda, bila kumsahau mwamba anaitwa Rani Mukerji, bila pia kumsahau jamaa kumwitaga Karisma Kapoor na washikaji wengi sana ambao wanafanya safi, wakina Akshay Kumar pia ni moja kati ya washikaji wa mwamba huyu, bila kumsahau bidada kumwitaga Kareena Kapoor kwa uzuri kabisa, si ndio? Alikuwa moja kati ya rafiki wa huyu mwamba kumwitaga SALMAN KHAN. Sasa kikubwa zaidi, SALMAN KHAN amekuwa katika medani ya filamu kwa miaka na kwa muda mrefu mpaka sasa, akitoa tuzo mbalimbali zikiwemo mbili zile za kitaifa. Sasa unaambiwa kwamba SALMAN KHAN amekuwa akichukuliwa na vyombo vya habari kwani ni miongoni mwa wasanii wa filamu waliopata mafanikio makubwa katika medani ya nchi ya India na kimataifa. Mnamo mwaka 2018 jarida la Forbes lilimtaja mwamba huyo SALMAN KHAN katika orodha ya wasanii 100 wenye kiasi kikubwa cha fedha kutokana na kazi yao ya uigizaji. Sijui umeelewa vizuri? Yes, ni moja kati ya miamba inafanya vizuri kabisa kutoka pale Bollywood, nazungumzia ukurasa wa filamu kutoka pale nchini India. Na unaambiwa kwamba SALMAN KHAN alishika nafasi ya 82 kwa kiasi cha mkwanja wa dola za Kimarekani, nazungumzia milioni 37.7 sawa na shilingi bilioni 86.4 za kibongo bongo. Sijui umeelewa vizuri? Sasa huyu mwamba anafahamika sana nchini India kwa kuwa mtangazaji wa kipindi cha televisheni cha Bigg Boss tangu mwaka 2010. Huyu mwamba ni mmoja kati ya watu ambao anafanya vizuri hasa katika swala zima la uigizaji pia, lakini kumbe huyu jamaa kama ulikuwa ulijui, kumbe ni mmoja kati ya watangazaji. Sasa mnamo mwaka 1989 alitoa filamu nyingine iliyokuwa inafahamika kwa jina la Maine Pyar Kiya. Sasa huyo ndiye mwamba kutoka nchini India kwenye ule ukurasa mzima wa Bollywood. Na nikujuze tu kile kitu ambacho ulikuwa ukijui pia na cha kukushangaza kidogo cha huyu mwamba wa kumwitaga SALMAN KHAN. Sasa sikiliza hiyo hapo, unaambiwa kwamba miaka ya 1990 hadi sasa ametoa filamu nyingi. Mnamo mwaka 1993 SALMAN KHAN alipata fursa ya kuigiza moja kati ya filamu ambayo ilijulikana kwa jina la Baazigar, lakini pia hii filamu sasa jamaa alikataa na ikaonekana nafasi imechukuliwa na mwamba wa kumwitaga Shah Rukh Khan, ndio aliweza kuigiza hiyo filamu ya Baazigar. Na mwaka 1999 alikumbwa na kesi akiwa na mwigizaji mwenzake, namzungumzia Humthasi, wakishtakiwa kwa kosa la kumua swala mweusi na chinkara wakati wakishuti filamu kule, nazungumzia Rajasthan. Sasa hii ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho mwamba pia kilifanya kidogo mashabiki waweze kudoubt na kuaje, lakini mara baada ya hilo jambo kulifanya, unaambiwa kwamba Hakim Dev Kumar alisema kwamba Salman ahukumiwe kwa kifungu cha sheria namba 51 cha uhifadhi wa wanyamapori. Hata hivyo alitolewa kwa dhamana baada ya kushinda siku mbili katika jela ya Jaratham kule. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambacho mwamba pia alikifanya miaka hiyo iliyopita. Na mnamo mwaka 2002 alikutwa na kesi ya kugonga na kukimbia. Katika tukio hilo, SALMAN KHAN alikuwa akiendesha gari kwa mwendo wa kasi sana, ambapo liliacha njia na kwenda kulivaa jengo la kutengenezea mikate na kumuua mtu mmoja na wengine watatu kujeruhiwa kwenye ajali hiyo. Sasa unaambiwa watu hao walikuwa wamelala.
Kwenye kibaraza cha jengo hilo. Lakini pia wakati huo SALMAN KHAN amekuwa mtu wa matukio, kwani mwaka 2008 alipigana na Shah Rukh Khan katika sherehe za kuzaliwa kwa Kareena Kapoor. Noma sana. Lakini pia unaambiwa mwaka 2017 SALMAN KHAN na msanii mwenzake Shilpa Shetty walikamatwa na polisi ya Andheri kule Mumbai kwa kitendo cha kutumia bangi katika hadhara. Kumbe mzee wangu, inawezekana hayo mambo ambayo sasa tunayafanya hapa ikawa tunaona easy, lakini katika nchi za ugenini kule ikawa jambo kubwa. So kikubwa zaidi, kabla hujafika eneo husika, tulia, hebu sikilizia kwanza mwelekeo, sifuata maelekezo, alafu huwezi kuonekana mtu ambaye unaleta mambo ya ajabu. Ilikuwa ni moja kati ya story ya kumhusu mwamba anayefahamika kwa jina la SALMAN KHAN kutoka pale nchini India katika ukurasa mzima wa Bollywood. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, endelea kulike, kushare na kucomment kitu kizuri. Nazungumzia moja kati ya kitu safi kabisa. Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yako Ananias Edgar TV. Mimi naitwa Clarence Aldo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.